Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani mwenye umri wa miaka 28, Joseph Irungu, ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga kwa siku 10 zijazo kuwapa nafasi maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Hakimu mkuu mwandamizi katika mahakama ya Kiambu, Stella, amesema kwamba pia ameagiza Irungu apate huduma za matibabu ipasavyo katika siku hizo ambazo atakuwa mikononi mwa polisi.
Siku moja baada ya kukamatwa nyumbani mtaani Lang'ata hapa Nairobi, Joseph Irungu maarufu Jowie alikuwa Kiambu mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Stella Atambo kujibu mashtaka ya mauaji.
That the application be heard and thereafter the court may make an order.
Mshukiwa aliiomba mahakama muda wa siku 4 kupokea matibabu akisema kuwa hali yake ya afya si nzuri na angetaka risasi iliyokuwa mwilini mwake itolewe.
We must balance the rights, both of the victim as well as the accused person or the suspect.
Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukisema kwamba Irungu alikuwa ameandikisha taarifa polisi kuwa alifikishwa hospitali usiku huo ambao wanadai kuwa alipigwa risasi na majambazi na kwamba alikuwa tayari amepata matibabu.
We are certain that we need 14 days. Possibly we might actually need more.
Upande wa mashtaka unasisitiza kwamba katika siku hizo 14 ambazo wameiomba mahakama kuendelea kumzuilia mshukiwa, wanatarajia kuchunguza kwa kina nyumba ya mwenda zake pamoja na kusafiri hadi Sudan Kusini alikokuwa ili kupata uhalisi wa mambo. Babake binti aliyeuawa Kasisi Paul Ngarama bado hajaamini kuwa amempoteza binti yake wa pekee na hivyo anamuomba Mola amwadhibu aliyefanya ukatili huo. Katika mahojiano na runinga NTV, Ngarama amesema kwamba familia itaandaa misa ya wafu hapo kesho katika uwanja wa chuo kikuu cha Mount Kenya Thika. Leila Mohamed, NTV.